Yes, kijana ujambo. Akili, Imani, hawa ndio wali.
Imani.
Okay, yes.
Huyu anaitwa Esther.
Esther, bado unatafuta kazi?
Uende ununue sweta.
Baridi isikuue. Kijana.
Anaitwa Bwana Geoffrey.
Jo, nani? Hiyo, okay.
Huyu ni Madam Cecilia
Madam, kutoka wapi?
kutoka pande ya Embu.
Unataka usaidiwe aje? Kazi. Umetafuta kazi siku gani? Last year ndio ulitafuta kazi. Anza ya kutafuta mwaka huu. Yes. Na huyu ni nani?
Kipkoech.
Yes, Kibugoechi. Ndio mune huyu. Achame kutoka leo uenda Berlin. You are ambassador.
Asante.
Yes. Madam, habari. Anaitwa nani?
June.
Oh, July, August haingetumika ukaitwa June. Okay. Hiyo ni mzuri.
Huyu anaitwa Madam.
Mwalimu. Okay. Unakaa kama headmistress ya Kamsunguri Secondary. Huyu anakaa ni mtoto ya maziwa ya Nyayo. Very nice. Kijana, habari.
Huyu ni mzee Captain Reagan.
Captain, umefanya kazi miaka mingi kwa KANU na jeshi, bado unatafuta kazi. Asante. Yes.
Welcome, Mr. President.
Hello.
Welcome, welcome.
Yes.
Watu
Very nice. Thank you. Thank you, baby. Ngoja nikupatie kitu. Moi yako anawacha watoto wa Nyayo bila kitu. Jevu, kaa kando, hizi yako ni ya mtoto, na hata mama usiguse, ni ya mtoto. Mtoto shika moja, mbili, tatu. Ngoja, ngoja, shika pole pole. Watoto wa siku hizi wameharibika, wanachukua pesa.
Wako digital.
Yes, ingine ndio hiyo bado. Weka yote, weka yote, hata ingine ndio hii bado naongezea wewe. Yes, weka hiyo pia. Oh, ngoja ingine bado iko. Moi yako anapenda watoto. Shika ingine, ingine ndio hiyo. Gawia kila mtu. Okay, acha nimuongezee mtoto atosheki. Wacha ingine ndio hiyo baby, weka kwa mfuko. Jevu na wewe kula kitu, kula kitu.
Yes, sir. Asante mzee, asante mzee, asante.
Asante.
Asante mzee. Karibu, karibu mzee.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Karibu mzee. Karibu mzee. Well, we told you we were going to get the former president. He's here. Twitter handle @KoinangeJeff, hashtag JKL. Let's get right to it. Mr. President, welcome to JKL.
Hiyo Twitter ni nini hiyo?
So Twitter, we'll get to it in a moment, Mr.
Okay.
President. It's people asking questions, comments in real time.
Okay.
Karibu sana, Mr.
Asante, asante kijana.
President. You must miss that. Do you miss being president?
Bado si unaniita president, itakuwaje? I'm missing your calling me Mr. President. Hata Kibaki akisikia atashangaa. Hata Uhuru penye yako anashangaa, habari Uhuru. Simu.
Speaking of Uhuru, Mr. President, how did you pick him?
Yes.
How did you know he was the one?
Ngoja, ngoja.
Oh,
Oh, ni nani?
Ni Lokoro.
Halo Logorio. Munaniona kwa TV? Mbona siwaoni? Muko wapi? Oh, okay. Endelea kuniona. Nimefanya aje? Na hiyo ni maendeleo.
Mr. President, we are live.
Yes. Haya.
Mr. President, we are live.
Endelea kutazama. Yes, we are alive. I know we are alive. Bado tunaishi. Ile pesa sijamaliza, hiyo ni kidogo nimepatia mtoto. Munalia nini na pesa bado iko? Oh, okay, shikamaliza naye. Yes.
Mr. President, this is live television.
Yes.
You know that.
Okay.
Yes. So I was asking you, how did you pick Uhuru instead of, let's say, Raila or Mudavadi or the other list of people you had?
Kijana Uhuru Kenyatta, wakati nilimchagua nikasema kijana ndio huyu, mkapiga kelele mkasema oh, Moi, Moi. Moi ni mtu anaona mbele kama jirafu, na nikatazama nikaona future ya Kenya inaendelea kwa Uhuru Kenyatta, lakini kwa kusema ukweli si kuona sana, ni vile nilikuwa nimeambia baba yake Nitapatia mtoto kazi, ndio nikamwachia kazi.
Ukapatia. Na hii katiba mpya, Mr. President, katiba mpya imekusumbua.
Yes. Jeff, Kiswahili nakulemea, ongea Kizungu. Unaita katiba kwa Kizungu katiba. Yes. Vile nilisema for almost 24 years nilitawala Kenya. Hata mzee the late Kenyatta, baba ya kijana, alitawala Kenya bila constitution, na tukaendelea, tukakuwa na maendeleo, tukakuwa na Nyayo Tison, tukakuwa na Pioneer ile, hata kama hiyo gari kutembea siku mbili tulikuwa nayo bado. Na katiba sio kitu inaweka watu kuendelea mbele, ni uongozi. Miaka 30 iliyopita nikasema Mwafrika ni mtu akili imechanganyishwa, kwa sababu nalia oh katiba, oh katiba, katiba, mnataka mnapiga yes. Siku mbili imepita mnaenda referendum, mnapiga tena, mnataka katiba no, mnataka nini?
Hapo ni kweli, Mr.
Yes.
President, because they're already calling for a referendum. They want a referendum.
Hapana, sio Wakenya wanaita referendum.
Huh?
Referendum ni gavana wanaita na Raila, sio Wakenya. Wakenya wanatafuta unga. Imekuwa ngumu. Wakati wa Moi hamukuwa na njaa vile mko na njaa saa hii. Kila mtu alikuwa anakula kitu. Ndio kama saa hii ukame iko. Hata huyo mtoto ameenda na hiyo pesa yote. Okay, tafuta njia arudishe kidogo. Yes.
Na hii mambo ya pesa mashinani.
Yes.
Mr. President, come on.
Yes. Kutoka kitambo nilisema devolution ilianza na Moi. Wakati wa KANU tulikuwa na devolution, na ndio tukasema isipokuwa tulielewa saa hii pesa mko nayo ni gavana mko nayo. Wakati nilikuwa watu viongozi kama members of parliament ndio walikuwa na pesa. Tofauti ya Uhuru Kenyatta na mimi hakuna tofauti. Tofauti ni kwamba Uhuru ameandika katiba ya kupeana pesa vile nilikuwa napeana pesa yangu, nilikuwa nakuita ukuje, unakatika mbele yangu unanifurahisha na kupatia, unaenda unaleta maendeleo. Ya Uhuru ni ngumu, hata nasikia una lazima ufanye audit account ya 2 years ago kabla devolution ndio upewe kitu. Nani?
Michael.
Mwambie siko. Yes.
Uko live, Mr. President, uko live.
Yes, mwambie ndio anione kwa TV. Yes.
Mr. President, hii mambo ya impeachment. I mean, everybody is being impeached these days.
Yes. Na ndio nilisema hii multiparty itakuja kuwasumbua. Nikasema Mwafrika anafaa kuongozwa na hii vitu ya kwenda kwa beach, kwenda kucheza. Mnasema mnataka kwenda kwa beach, mwende mcheze, muogelee. Mtu unaogelea hiyo imbichi ile ya kitambo tunajua ni ya kucheza kwa hii maji, sio kusumbua watu wa viongozi. Wacha kila mtu afanye ile kazi amepewa.
Now, my governors, Mr.
Yes.
President, what do you think of what the governors are doing?
Sioni ile kitu tofauti kama na wanafanya, isipokuwa at least saa hii wako mashinani kama matio wangu vile TC alikuwa, police commissioner, provincial commissioner alikuwa hapo, wote walikuwa ni watu wangu. Kwa hivyo gavana ni jina wamebadilisha, wangewacha ile jina ya kitambo provincial commissioner, ingekuwa angekuwa wanasumbuliwa, wavae uniform wangeonekana pamoja. Saa hii wakivaa suti unaona wengine wanasema ni wa Jubilee, wengine wanasema ni wa URP, wengine ni hata tuko na gavana wa KANU.
Wako?
Wangapi hao ndio wanaitisha referendum? Okay. Yes.
Okay, so speaking of Jubilee, Mr. President, this duo, this team in Jubilee, you've talked about Uhuru for a moment.
Yes.
What about his deputy? He's a man who grew up under your wings for many years.
Vijana wote wamelelewa chini yangu, kutoka Uhuru, kijana Ruto kutoka kitambo amekuwa hustler. Si hustle si leo kijana ameanza. Wakati tumekuwa na Wakati tulikuwa na Y2K, kijana Ruto ndiye alikuwa anakimbia, hata ndiye alikuwa ananichukulia chenji yangu wakati nimesahau mahali. Kwa hivyo ni kijana ambaye amekuwa hustler. Na anafurahi mahali yako, at least anatafutia watoto unga. Hiyo ndio ya maana.
Na yeye atakuwa president siku moja.
Sijui.
Si wewe unaonaga mbali.
Sijaona yake. Sijaona. Labda nikiona now that I'm 90 years old, labda kuona inakuja pole pole, lakini vile naona Ruto bado atakula kitu, atabaki hapo.
Yes.
Yes, sijaona.
Now, coming back to multi-party, Mr. President, and yes, you did say when you signed off on Article 2A and you allowed for multipartyism and you warned Kenyans, ukatuambia.
Yes. Yes. Kutoka kitambo Mwafrika nimesema katika maredio, katika magazeti, katika vitu kadhalika, nikasema ni mtu anafaa kuongoza kwa sababu njaa ni mingi, na kwa hiyo hawana time ama wakati wa kutazama, kusoma magazeti, kusoma maredio na kadhalika. Nikasema wacha waongozwe na kiongozi mmoja ndio Kenya iendelee mbele. Hujaiona Zimbabwe hata kama dola yao lazima ubebe na gunia ndio uende kununua mkate, bado wako na Mugabe. Museveni hapa anaongoza ndiye ananishinda na miaka kama 3. Bado wako Uganda, hujasikia wakiitisha referendum. Huyu mtu ya Guinea, hii Guinea ndiye amekatalia kutoka, ako na miaka 40 katika uongozi, lakini hujasikia watu wakisozana. Na hiyo ndio nikasema multipartyism bado ni ya Western countries, si ya hapa. Yes.
If it wasn't in the Constitution, Mr. President, would you still want to be president?
Nafikiria hapo 2017 nilikuwa na mpango ya kujaribu tena, naona mumepungukiwa na uongozi. Nafikiria nitajaribu tu, si munaenda referendum, pia nataka kuingiza wabadilishe hiyo ya president, waseme any Kenyan of whichever years can run for president, na nitawaonyesha Moi will be back.
Utaonesha.
Yes.
But you'll be 93, Mr. President.
Wakizungu wanasema na wahenga walisema wakatoroka, walisema umri unakuja na wisdom. Na kwa hivyo Abraham alikuwa miaka ngapi vile alienda kuzaa na Sara?
Mingi.
Alikuwa exactly. Kwa hivyo Moi hata nikiwa 90 bado nitaongoza Kenya na tutaendelea mbele.
Yes.
Wakati wa Moi hamukuwa mnasikia ati mtu amepewa tenda imekasoliwa. Nimesoma magazeti nasikia
SGR.
watu wamekataliwa, ati wameenda kotini, mtu amenyang'anywa kazi. Itakuwaje mnasema mnataka kupatia watu kazi, mnawapatia tena, mnaenda kotini, mnawanyaka. Wakati wa Moi there was everything for everyone. Ukipata tenda, ukianguka hii enda KBA, utapata kidogo, tafuta mahali ingine Nyayo Tison, utapata kazi. Kila mtu alikuwa na kazi. Kwa hivyo naona mnaumia sana.
Naumia.
Hiyo katiba badilisheni irudi single party state.
Yes. Na hii mambo ya ubaguzi, hii mambo ya ukabila.
Ukabila, sijaiona mtu mkabila. Je, wewe ni kabila gani? Hata sijui. No, Moi haelewi mambo. Ukabila ni akili ya watu wale ambao hawana mwelekeo, na ni watu vigeugeu, na ni watu vijana wa siku hizi. Naona mnasema hiyo Twitter hiyo, sijaiona kijana ameandika jina yake. Na by the way, mnaweza niandikia Twitter
Wataka Twitter handle, Mr. President? Wataka yako?
handle ni inashikwa aje?
Ni jina kwa Twitter. Tutakupatia.
Niwekee hapo na uniwekee handle mbili ndio mtu ashike kutoka hapa na pande ingine ishikwe vizuri.
In fact, we're going to go to Twitter in a moment to find out your responses, your reactions.
Yes. Yes.
Mr. President, I want to talk about a couple of things when we come back.
Yes.
I want to talk about...
Where are we going?
We're going on break, commercial break.
Oh, kama ile ya kitambo. Okay.
Before we go on commercial, Mr. President, why is it when the news always began in your time, it was all about Moi?
Yes. Yes.
Why Moi? Even on a Sunday, it was Moi.
Kijana, hakukuwa na habari kuliko Moi. Na kila wakati nilikuwa na maendeleo, nilikuwa natembea kila mahali, naenda kutembelea watu makanisani, TV, television hawana kitu ingine ya kusema, niko hapo nawapatia vitu. Ni Uhuru Kenyatta na Raila hawajui kutumia hii TV, badala wafanye twende break turudi, wiko chai.
Iko chai, Mr.
Okay, muweke na mandazi.
President, iko chai. Au kamursik. Wataka kamursik?
Walileta mandazi, Lokorio walileta. Okay.
Former President Daniel arap Moi on JKL.
Yes.
And we are live at the poolside of the Intercontinental Hotel. Get your questions, comments, thoughts at Koinange Jeff.
Itisha chai.
The hashtag is JKL, and we're going to get one at
At M1. Weka handle zote mbili kama birika.
MO1.
Yes.
You can't make this stuff up. JKL takes a break. We'll be back. Maybe if we're not in detention in a moment.